Ile saa 8 kamili ya mchana ambayo wengi ambao wanakuwa wanaisubiri kuona kwamba Simba Sport Club itamtambulisha nani, kama ambavyo waliweza kutuahidi siku ya jana kwamba watakuwa kila siku wanatambulisha wachezaji wawili ifikapo saa 8 kamili, lakini pia saa 11 kamili za jioni. Na tayari saa 8 ya jana tulipata kuona wamemtambulisha Charles, lakini pia saa 11 tukapata kuona wamemtambulisha Joash, na saa 8 ya leo hii hapa basi wameweza kumtambulisha beki mwingine kutokea pale Lipuli, huyu akiwa ni beki wa kulia, namzungumzia Duchu ama David Kameta. Hii hapa ni Dream Online TV ambapo tunakwambia tupo immediately kabisa pale Simba Sport Club wanapofanya ya kwao na sisi tunafanya ya kwetu kukufikishia habari kwa muda na wakati sahihi. Ukweli ni kwamba Simba Sport Club tayari wamekwisha kututangazia ni nani wameweza kumsajili saa 8 hii hapa ya siku hii hapa leo. Wameweza kuposti picha za David Kameta wakaandika kwamba wanasimba tunamleta kwenu rasmi David Kameta, beki wa kulia tuliyemsajili toka Lipuli ya Iringa. Ni mchezaji mwenye testi za kisimba simba, fundi fulani hivi, kisha anaweza sana kukaba. Karibu David katika klabu ya watu na timu bingwa nchini, another level, nguvu moja. Basi pia jana wameweza kumshusha beki wa kimataifa na mzungumzi kutokea kule Gor Mahia, anamzungumzia Joash Onyango ameweza kutambulishwa siku ya jana, lakini siku hii hapa leo tunapata kumshuhudia beki mwingine na yeye ni kutokea pale Lipuli FC ambayo imeweza kushuka daraja kwa msimu wa 2019 2020, lakini pia wameweza kumsajili striker jana wa hapa hapa Bongo, namzungumzia Charles Ilanfya. Hivyo ndivyo ambavyo Simba wanaendeleza usajili wao kibabe zaidi. Watu wamempokea vipi Duchu ama David Kameta? Huyu hapa anasema kwamba kama wewe ni utopolo na una pressure, tafadhali usije kwenye peji hii, hatutaki kesi ya kuua sisi. Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyo atamsubiri kwa hamu, wameenda Zambia, kumbe Bwalya yupo TZ tayari. Lakini mwingine huyu hapa anasema usajili mzuri sana, ila kwa maoni yangu Duchu ndo awe mbadala sahihi wa Kapombe. Tuachane na Juma Abduli, yule mamluki hafai kwenye timu yetu Simba. Huyu hapa anasema kwamba bado saa 11 huko utakufa, atakufa mtu aisee, kuna mtu kapishana na gari la mshahara. Lakini mwingine huyu hapa anasema Duchu. Mwingine huyu hapa anasema karibu David Kameta kwa mabingwa nchini. Huyu hapa anasema mnakurupuka sana nyie, subirini. Mwingine huyu hapa anasema kwamba naam, hapa tumepata bonge la full back. Kinachonifurahisha Simba anasajili kocha, lakini kule anasajili mtu na geto lake. Huyu hapa anasema Utopolo wamenipita hapa, wanaelekea FIFA kupeleka kesi ya Morrison. Huyu hapa anasema classmate big up. Huyu hapa anasema kwamba saa 11 pia au kwa leo ndo basi, tukutane saa 11. Huyu hapa anasema kwamba saa 8 kamili, saa 8 tukutane saa 11. Huyu hapa anasema haya, tuletee Bwalya admin. Huyu hapa anasema karibu sana Msimbazi David Kameta. Huyu hapa anasema karibu Simba. Huyu hapa anasema nguvu moja, Simba ni fire. Huyu hapa anasema kwamba mtu wa kwanza kukomenti na kujua kuwa mwamba kajiunga na Simba ni peni like zangu. Huyu hapa anasema kwamba nimeipenda, anajua. Huyu hapa anasema kwamba Waziri JR timu yake imeshuka daraja, lakini ni mfungaji watatu kwenye ligi. Vipi hana uwezo hana uwezo pia. Kumbuka hata Mlipili alikuja Simba wakati Toto imeshuka daraja. Vipi Mlipili ambaye, hebu tulia, wameshuka Lipuli hajashuka Kameta. Good speech. Huyu hapa ameongea kitu cha ukweli kabisa. Kushuka daraja kwa timu sio kwamba ni mchezaji ameshuka daraja. Kuna kila mchezaji mwenye uwezo wake, inategemea tu timu ilikuwa vipi. Yeye hakuwa anawakilisha watu 11 pale uwanjani wakati Lipuli inacheza. Lakini huyu hapa anasema welcome, huyu hapa anasema Simba another level, huyu hapa anasema Kameta kama Kameta on fire, huyu hapa anasema welcome Duchu, huyu hapa anasema yes, huyo dogo anajua kama Shomi vile, huyu hapa anasema Duchu kama Duchu, huyu hapa anasema karibu sana Kameta Simba Sport, huyu hapa anasema yani Simba Sport mpo vizuri kwenye muda hadi raha, si utopolo ni uongo tu. Huyu hapa anasema kwamba Rabihum tunaomba tagi na akaunti yake ya Instagram. Huyu hapa anasema huyo ni kocha au ostazi wa madrasate. Huyu hapa anasema kwamba tunazidi kushusha mawe safari hii, wazee wa Gorikona welia na kusaga meno. Hebu na wewe dropisha comment yako hapo chini uniambie umechukulia vipi usajili huu na utambulisho wa David Kameta aka Duchu kutokea kule Lipuli Football Club. Na nikumbushe kwamba Lipuli ndiyo ameshuka daraja, lakini sio Duchu ameshuka daraja. Cha msingi tu tubakize kiba maneno na tusubiri uwanjani kutatokea nini. Hii hapa ni Dream Online TV, nikwambie tu acha maoni yako hapo chini na uniambie umepokea vipi usajili wa David Kameta aka Duchu. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis kutoka ndani ya Dream Online TV. Tukutane saa 11 kamili za jioni.